Dunia inamtambua kama mshindi wa tano. Hapa nyumbani tunamtambua kama shujaa namba moja wa taifa. Alphonce Felix Simbu aliondoka katika uwanja huu wa ndege kinyonge, kila Mtanzania akiamini kijana huyo anakwenda kushangaa mataa ya Rio de Janeiro, lakini roho ya ushindi ilimtawala na kumfanya kushika nafasi ya tano.
Sasa tuseme kwamba vita ya kuitafuta medali sasa ndio ianze sasa, kwa maana tumekosa kosa medali kidogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuweka katika nafasi ile. Kwa sasa tuungane kwa pamoja, Watanzania wote tuungane kwa pamoja, vita ianze sasa ya kutafuta medali kuelekea Rio, kuelekea Tokyo 2020. Sasa kabla ya pale, hebu tuanze kujipanga sasa kwa ajili ya mashindano yajayo ya mwaka ujao ya dunia ambayo atafanyika London. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja sasa hivi kuitafuta medali ya Tanzania.
Simbu anasema haikuwa kazi rahisi kushika nafasi hiyo. Wanariadha wa zamani nao wamejitokeza kumpokea na kumpongeza shujaa huyo.
Ukiona imebaki miezi mitatu sita, alafu tunasema tunaenda 2020, hatuwezi kufanya vizuri. Ni bora kuacha, lakini nasema ni bora tutayarishe mchezaji huyu. Akatumia milioni 200 katika kumtayarisha, akarudi na gold. Angalia ule wa Burundi, ni huyu amerudi na gold. Na katika ile standing unaweza kukuta ni nchi ya 61 kwa sababu ya gold hii moja. Kwa hiyo cha muhimu tujipange na tujitayarishe.
Kushika namba ya tano kwenye mchezo hasa wa marathon ni nafasi kubwa sana sana, yani tunachohitaji ni sapoti au vijana. Nafikiri sasa hivi ndoto ya 20 to 20 kama tutawa train vizuri au wanaweza wakafanya vizuri sana.
Tunapaswa tuwe serious na huyu kijana, kusema ukweli, amefungua milango, amefungua milango. Kuna baadhi ya Watanzania wanaosema kwamba vijana wetu wanaenda kutalii. Lugha kama hiyo waachane nazo, wajibidishe kuwaombea hawa wachezaji. Wana train katika mazingira magumu sana. Hata ukiwauliza hawa vijana ambao wameenda kutuwakilisha vyema, wamepitia changamoto kubwa sana.
Wananchi wa kawaida nao wakatoa maoni.
Angeweza kufanya makubwa zaidi ya hapo kama maandalizi ni ya kutosha, sio maandalizi yale Waswahili wanaita zima moto, yangefanyika ya kutosha, na imani angevuka zaidi ya hapo na kuiletea sifa nchi yetu.
Mara ya mwisho Tanzania kuwika katika mbio ndefu za Olympic ni mwaka 1984 pale Juma Ikangaa aliposhika nafasi ya sita kwenye Olympic ya Los Angeles, Marekani. Pamoja na Simbu kushika nafasi ya tano, lakini bado hajavunja rekodi ya Juma Ikangaa, kwani Ikangaa alikimbia kwa saa 2 dakika 11 na sekunde 10, wakati Simbu amekimbia kwa saa 2 dakika 11 na sekunde 15. Hongera Alphonce Felix Simbu. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.